Damu ni kitu cha dhamana sana ambacho Mungu anadhamini sana, na damu ndiyo aliweka ndani yetu ili tukaweze kuwa hai, maana alisema tumeumbwa kwa sura na mfano wake, na kwa hivyo tunafaa kuwa hai mpaka ile siku ambaye yeye mwenyewe atasema imetosha sasa, mwanangu, njoo ondoka duniani. Lakini hakuna mtu ako na ruhusa ya kuweza kuondoa uhai wa mtu mwingine, maana amesema yeyote atakayemwaga damu, Mungu atataka damu yake mikononi mwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli anasema ya kwamba ni muonyapo mtu mbaya ya kwamba hakika utakufa katika njia zako, na wewe ama wewe mhubiri ama mchungaji ama mlinzi ambaye unajua ukweli, ukose kumwonya yule mtu atoke katika ile njia mbaya, ati ya kwamba huyo mtu atakufa katika uovu wake, na Mungu ataitaka damu yake mikononi mwako wewe, wewe ambaye unahubiri, wewe ambaye unajua ukweli, wewe ambaye unajua Injili, wewe ambaye unajua hiyo njia ni mbaya na yule mtu anapita na umenyamaza. Labda ni mtu mnafanya naye kazi ama mnaishi naye boma moja ama plot moja ama ni rafiki yako. Unaona hii njia ambayo amepita si nzuri, na Mungu anamuonya ya kwamba hakika utakufa katika hii njia unapita, na wewe umenyamaza tu unangojea kama Yona ya kwamba wale watu wauawe kwa sababu ni maadui zetu, wametuhangaisha muda mwingi sana. So Yona akaamua akaweze kuchukua meli ya kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi ili wale watu waangamizwe. Lakini makusudi ya Mungu si hivyo. Mungu anasema ya kwamba yule mtu mwenye dhambi akikufa na hujamwambia ukweli, hujamhubiria ya kwamba atakufa katika hiyo uovu wake, na Mungu atadai damu yake kwa mikono yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna uhai ya watu wengi ama damu ya watu wengi, sio tu kumaanisha ati labda lazima ulipiga mtu ukaua ama ulikata mtu na panga ukaua. Hapana. Kunawezekana mwenye dhambi fulani alikufa kwa kijiji yenu ama kijiji yako ama kwa boma lenu, alikufa bila wewe kumwambia ama kumhubiria ukweli, na kwa hivyo damu yake Mungu anaidai mikononi mwako. Hiyo tu ilisababisha mikono yako ikachafuka, ilisababisha maombi yako Mungu akatae kusikia, ilisababisha mikono yako iweze kuitwa najisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba lakini kama akimuonya yule mtu na wewe ukamhubiria yule mtu akatae kusikia na akufa katika ile njia yake mbaya, kitabu cha Ezekieli Mungu anasema ya kwamba huyo mtu akifa katika uovu wake na umeshamuonya na akakataa kusikia, basi utakuwa umempalia makaa ya moto kwenye kichwa chake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini usipomwambia, ni wewe Mungu atadai damu yake kwenye mikono yako, maana ni wewe umesababisha kifo chake, ni wewe umeua yeye, ni wewe umemwangamiza, ni wewe umemkatakata ukamwangamiza, na kwa hivyo umemwaga damu yake, na kwa hivyo Mungu anaitaka mikononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo si lazima uchukue bunduki ama panga ama rungu uwe mtu ili uitwe muuaji. Mbele za Mungu unaweza kuwa uko na deni ambayo hata haujui kama ni wewe uko na deni la Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa sijui uko na deni ya watu wangapi ambao Mungu atadai mikononi mwako, ambaye Mungu akisikia kutoka mbinguni, anasikia damu yao inawalilia, inalilia Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu wewe ulikataa kusimama kwenye nafasi yako, ulikataa kusimama kwenye fursa yako ukaweze kuhubiria watu ukweli, wakajua, wakaweze kuokoka, wakaachana na ile njia mbaya. Maana wakati wote unamhubiria mwenye dhambi na akatae kuokoka ama akatae kubadilika na akatae kuacha njia zake, wewe umempalia makaa ya moto kichwani pake. Lakini the moment utanyamaza ukatae kumwambia, wewe ndiye Mungu atadai damu yake mikononi mwako, na Mungu atakuona kama uko responsible kwa mauaji yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, maana makusudi ya Mungu si mwanadamu aangamie. Na akili anasema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, na ikikufa basi kuna yule ambaye atalipia maovu yake, kuna yule ambaye atadaiwa deni. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa siku ya leo, ama unanisikia siku ya leo, ama unanitazama siku ya leo mahali popote, na unajua ukweli fulani, lakini umekataa kufanya kazi ya Mungu na umekataa kuhubiria watu ukweli, umekataa kuwafundisha watu waache njia zao, ambazo hazifurahishi Mungu. Kumbuka ya kwamba wakati wote Mungu atachukua wale watu wakufe katika dhambi, huyo mtu damu yake itakuwa iko mikononi mwako. Mungu atakuwa anakudai wewe. Mungu atakuwa amekuona kama umenajisika, mikono yako itakuwa imechafuka, ni kwa sababu ya uovu ambao umefanya mbele za Mwenyezi Mungu. Uovu mkubwa sana ambaye muumini ama mtu ambaye ameokoka anaweza akafanya ni kukosa kuhubiri injili ya Yesu. Maana anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Na Yesu akasema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima na tena tuwe nao tena. John 10:10. Lakini adui ambaye ni shetani, yeye anakuja kuua, kuangamiza na kuharibu. Anakuja kuiba, auwe na aharibu. Lakini Yesu alikuja ili tukawe na uzima na tena tuwe nao tena. Kwa hivyo Mungu hatarajii ya kwamba mwanadamu yeyote ataangamia kwenye dhambi. Ile hali sisi tuko hapa, tunaweza tukawahubiria ukweli, tukawatangazia damu ya Yesu ikomboe maisha yao, damu ya Yesu ikatakaze maisha yao, damu ya Yesu ikomboe maisha yao na kuwafungua katika jina kuu la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba damu ya Yesu ndiyo iko na nguvu na ndiyo inayonena mambo mema na makubwa na mazuri sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Siku zote na miaka yote damu ya Yesu itaishi kutupigania na imekuwa ikitupigania, imetukomboa, imetulinda kutokana na mapepo, kutokana na uganga, kutokana na madhabahu yote ya giza ya kishetani, kafara zote ambazo zishawahi fanywa. Hakuna kafara iliyo kubwa zaidi kuliko kafara ya kutoa mwanadamu uhai. Wanyama wote wanaweza wakachinjwa, lakini yule ambaye anaweza kumanage kutoa kafara ya mwanadamu, huyo ndiye ametoa kafara kubwa sana. Na kuna yule ambaye aliye mkuu zaidi, ambaye ni Yesu. Alijitoa mwili wake, akajitoa muhanga, akatoa damu yake, akatoa uhai wake, ni kwa ajili yako wewe na mimi, ili tukaweze kukombolewa, ili tusiangamie, ili tukaweze kupokea uzima, ili tukaweze kutakazika, maisha yetu ikaweze kusafishwa, maisha yetu ikaweze kukombolewa, maisha yetu ikabarikiwe. Tusiwe mahali pamoja tu, tusiwe tunaroteti mahali pamoja tumefungiliwa kwenye kifungo, tusiwe tumefungiliwa katika ile nyumba ya utumwa, tusiwe tumefungiwa katika nchi ya Misri. Maana wakati wana wa Israeli walikuwa wakombolewa kutoka katika nchi ya Misri, Mungu aliamuru ya kwamba wakachinja mwana kondoo, wakapaka damu katika miimo ya milango, na ya kwamba malaika wa kifo alipokuwa anakuja akipita mahali pale atakutana na damu ya mwana kondoo, alikuwa ana bypass, anapita hilo boma, ataenda atafuta kwenye ambako hakuja pakwa katika miimo ya milango damu ya mwana kondoo. Hapo ndipo alikuwa anaachilia roho ya mauti. Hapo ndipo kifo kilikuwa kinatawala, na every firstborn alikuwa anauawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa saa hizi sio tu firstborn ama lastborn, ni yeyote ambaye hajashikanishwa ama hajajiunganisha na damu ya Yesu, yeyote hajaitanishwa na jina la Yesu, yeyote ambaye hajakombolewa kwa damu ya Yesu. Maana tu damu ya Yesu ndiyo tu njia na ambayo inaweza kutukomboa na kutusamehe. Ndiyo njia ya kusamehe dhambi zetu, ndiyo njia ya kukomboa maisha yetu, ndiyo njia ya kutufikisha mbinguni. Damu ya Yesu na jina la Yesu, hiyo ndiyo njia na ndiyo ukombozi na ndiyo uzima wetu kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukaweza kujihoji, ukajiita mkutano, ukajiuliza haya maswali. Je, nimempokea Yesu ama bado? Na kama nimempokea Yesu, je, hii damu ambayo inasemekana ilimwagika msalabani, ambayo inakomboa na inasafisha na inatakasa, kweli kwa mimi imenifikia? Imenitakasa? Je, imenikomboa? Je, imenisamehea dhambi? Je, imeniweka huru? Ama bado ningali mtumwa wa dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo maswali ambayo unafaa kujiuliza siku ya leo. Na kama bado unaona ya kwamba Yesu hajaingia ndani yako, Kama bado hujaitanishwa naye ama bado hujatakaswa kwa damu ya Yesu, basi wakati ndio huu, majira ndio haya, na siku ni hii ambayo unaweza kumpokea Yesu na akaweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.